Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuendelee na darasa yetu ambayo kaida ni baada al-asri, lakini kwa leo huwa kabla al-asri kwa sababu tupate kuenea. Baada al-asri ni kufanya baada al-asri, baada dhuhuri tuko mahala pawili tu, lakini tujaribu tupate mahala pane na usiku mahala patano, ili kila mahala kupatikane faida kidogo, na ndio lengo letu. Jana Mombasa tulifanya darasa 5, kesho tutafanya tena darasa 5, siku nyingine pia. Ni kazi kubwa sana na ni afya kubwa sana ya kuweza kuendesha mambo kama haya, lakini kwa ajili kwa ni dini na kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu hatujali, twafanya. Lakini wenyewe kufanyia wenyewe hawana habari kama, onekana kama si muhimu kamwe, kwa sababu nyoyo sio zile nyoyo za zamani, ni nyoyo ambazo kwamba zimepata mawimbi sana katika upande wa dini. Fujo lote katika dini, mizozo yote katika dini, uvundaji mkubwa ni katika dini, na si wenyewe hatujatanabahi kosa kama hilo. Hapa aya zilizosomwa hapa, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Mwenyezi Mungu awahutubu muminuna, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na Mwenyezi Mungu hazungumzi na walioamini. Watu walioamini ndio Mwenyezi Mungu azungumzao nao. Katika Qur'ani yote ni ya ayyuhalladhina amanu. Hamuna katika Qur'ani ya ayyuhalladhina aslamu. Maana aslamu ni watu wameingia tu, hawajulikani ni ukweli wala si kweli. Amanu ni watu ambao kwamba wameingia na wajulikana wana imani. Ndio Qur'ani kasa zote sema ya ayyuhalladhina amanu wabashiril mu'minina innamal mu'minuna. Ikija katika aya kuhesabu ndio itasema innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat, ile ni kuhesabu tu. Uislamu ni dhahiri yako uliojipamba, hata kama ndani ni uongo. Waswali, watoa zaka, wafunga Ramadhani, utasema Muislamu, hata kama haitakidi yale mambo wala hana haja nao. Imani ni kuyafanya yale mambo kwa itikadi na kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, na ukayaamini yafaao kuaminiwa. Hiyo ndio imani. Basi Mwenyezi Mungu azungumza na watu walioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu utajo mwingi. Ibada kubwa ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu ibada zote amezekea idadi, amezekea wakati, amezekea muda, isipokuwa dhikrullah haikuwekea adadi yote. Udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu utajo mwingi. Mwingi ni hakuna idadi. Ukitaja tangu asubuhi mpaka usiku ni nyingi, na ukiongeza ni nyingi. Madamu afanya kitu kwa wingi na aliyokuambia ni Mwenyezi Mungu naye ni mwingi, yataka usinyamae. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadiri gani tumtaje Mwenyezi Mungu? Akaambia, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, usiache ulimi wako uko chapa chapa kumtaja Mwenyezi Mungu, maji maji, wewe ulimi wako saa zote mtaje Mwenyezi Mungu. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yadhkuru Allah ta'ala ala kulli ahyani, kila nyakati zake alikimtaja Mwenyezi Mungu. Hana wakati ambaye kwamba hamtaji Mwenyezi Mungu. Na mtu akwambia wakati kadhaa usifanye dhikri, huwa amekudanganya. Hakuna hadithi ya Mtume iliyosema wakati kadhaa usifanye dhikri, labda mahala kadhaa kama choni, mahala pachafu, pale ndio umekatazwa. Ama kwa watu sasa kufai dhikri, ati baada ya swala hakufai, baada ya tarawehe hakufai. Hii ni mipango wamepanga ya biashara yao, lakini Mtume hakwambia baada ya tarawehe wala kabla wala usiku wala mchana, mtaje Mwenyezi Mungu sana sana sana. Na ndio watu wakapanga zile dhikri kila mahala.
Kuwe na dhikri. Kila likifanyika jambo kuna dhikri, na sharia imeweka dhikri ya kila jambo. Na ukitaka kasome kitabu kidogo cha Imamu Nawawi Al-Adhkar, kitabu Al-Adhkar cha Imamu Nawawi, hata kwamba dhikri wakati wa kula, dhikri wakati wa kutoka, dhikri wakati wa kuingia, dhikri wakati wa kuuza, dhikri wakati wa kununua. Amekueleza kila kitu, manake kila kitu kina dhikri, mpaka kama madogo madogo pia yawe na dhikri. Ule mmoja alikaa guu lake likafa ganzi, likahalifanyi kazi, na hii mtu kikaa sana hufanya. Abdullah bin Abbas akamwambia, udhkur ahabba alkhalqi ilayk, mtaje mtu mpendaye. Maana kifa ganzi kumtaja mtu mpendaye huondoka. Akasema Muhammad, akamtaja Mtume. Leo waweza kumwona mtu akamwambia, bwana usiseme Muhammad bwana, wewe mtaje Mungu tu. Na huyu Ibn Abbas amfundisha mtu hasa afanye hiyo. Waislamu walipoemezwa na makafiri katika vita, wakawapiga makelele, wa Muhammada, wa Muhammad, Muhammad, Muhammad. Kumtaja Mungu na kumtaja Mtume ni sawa sawa, sababu katika hadithi imekuja la udhkaru illa wadhukirta mai, sitajwi mpaka na wewe utatajwa. Yataka sana umtaje Mwenyezi Mungu. Alama ya muumin umtaja Mungu sana, alama ya munafiki wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hamtaji Mwenyezi Mungu ila kwa uchache. Mnafiki hakuna kitu kinachomkera kama kumtaja Mwenyezi Mungu. Hao ni wanafiki wa zamani. Wanafiki wa sasa hukereka wakikuona wewe pia humtaja Mwenyezi Mungu, si yeye hamtaji, basi hataki na wewe umtaje. Bwana hifai bwana, punguza dhikri zenu, punguzani makelele yenu. Makelele. Lakini msikitini ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah, makelele. Zile baa tungu tungu tungu, si makelele. Atangia ndani ya gari watie nyimbo za Kristo, za ukafiri, za kutukana, anyamaze kimya. Ukitia kasida bwana, hatutaki makasida, tuko madrasa sisi. Na hayo yamepatikana hapa hapa Msambweni. Kumealikwa mahala kwaya, wamekwenda kila mwenye mambo yake akenda, wale wakapiga nyimbo zao za Kristo, wale wakatoa nyimbo zao za taifa, wengine wakatoa nyimbo zao za talifa wakaitilifisha. Lakini kuna baadhi ya madrasa ikaanza kutoa kasida, waliinuka Waislamu, hapa si mahala pa kasida, lakini kwaya zimetolewa na nyimbo sofa zimetolewa. Hata ile wakati kasida kumswalia Mtume na kumtaja Mwenyezi Mungu ndio ikatazwe. Haya yamepatikana huku huku, sehemu za huku huku, si masala ya mambo ya mbali tena, kwa wakali Waislamu. Na ndani ya gari ikitoka hasa ya kasida, utaona Waislamu ndio wakali, ambao kinyume itaka Waislamu washajiishe kuonekana shiara ya Kiislamu, wao hawataki. Kumetoka watu Saudia wakamwambia hufai kusema Allahu Allah, mtaje Mwenyezi Mungu, muombe la ilaha illa Allah, subhanallah, leta omba dua ya Allahumma stajibi, lakini usiseme Allah Allah, haifai. Watu kama hawa wamesahau kuna hadithi sahihi ndani ya Musnad Imam Ahmad anasema la taqumu saa hatta la yuqala fil ardi Allahu Allahu, hakisimami kiyama mpaka watu hawasemi tena Allahu Allah. Sasa hadithi ya Mtume ikikosekana Allahu Allahu ni alama ya kiyama. Na huyu shekhe tuombe tusemeni Allahu Allah, maana yake akitaka kiyama haraka, amechoka kuishi, akiondoka haraka atadhurika yeye, atakosa pesa riali. Si tukiondoka tutapumzika, hatuna chochote, lakini yeye alipae. Sasa kiyama kisimama atajiokoa vipi? Kwa sababu Allahu ni dhikri, ya Allahu ni nidai, ya Allahumma stajib li ni dua, na zote zitakana ziweko dhikri, dua, nidai. Mtaje Mwenyezi Mungu, udhkurullah dhikran kathira, tena dhikran kathira, haikwamba udhkurullah kathira, utajo mwingi, tena umtaje kila mahala, msikitini, katika ibada. Hakuna ibada yoyote ile ina na dhikri ndani yake. Ukifunga kuna dhikri zake, utaona umeambiwa walitukmilu iddata walitukabiru Allah ala ma hadakum, pale pale ukamilisha idadi na utaje Mwenyezi Mungu. Na pale pale kaja aya kuonesha Ramadhani ndio taka dhikri nyingi, wa idha salaka ibadi anni. Hii ni aya imeingia katikati ya saumu.
Huku masala somu shahr Ramadhan alladhi unzila fil Quran, huku uhilla lakum lailata siyami rafathu, ilikuwa ile aya iondoke pale sababu ya shikani ile masala ya saumu, lakini imetiwa katikati. Maana katikati ya saumu uwe na dhikri zako uendelea. Wewe peleleza sana ile aya itakayowekwa mahala pangine mpaka mwisho kule, wala takulu amwalakum, kisha ndio idha salaka ibadi, lakini imetiwa katikati masala huku Ramadhani faida yake, huku hukumu ya Ramadhani, na katikati imetiwa ili maanake Qur'ani ya kwambia saumu isikushughulishe na dhikri, swala isikushughulishe na dhikri, hija imewekwa kwa ajili ya dhikri, zaka ukitoa mtaje Mwenyezi Mungu, kila ibada ukifanya mtaje Mwenyezi Mungu, usichoke kumtaja Mwenyezi Mungu. Ule mke wa Zakaria alipopata kitaa akataka alama, alipopata mtoto akataka alama aoneshe jamaa zake, akamwambia ayatuka la tukallima nasa thalatha layali sawia, usiseme na watu kabisa, hutoweza. Sio asiseme, hawezi kusema na watu siku tatu Zakaria, lakini akaambia amtaje Mwenyezi Mungu, asiseme amtaje Mwenyezi Mungu. Hata ukaweka nadhiri, nimeweka nadhiri sisemi mimi leo kabisa, ukimtaja Mwenyezi Mungu haiharibiki nadhiri yako. Ukisema na mtu itaharibika. Kusema mbali na kumtaja Mwenyezi Mungu ni mbali, na ndio ibada kubwa sana watu wameshughulika nao katika mwezi wa Ramadhani, kumtaja Mwenyezi Mungu. Wasabihu, na Mwenyezi Mungu musabih, subhanallah, bukratan, mareuko asubuhi, wa asila, na jioni. Asubuhi kabla ya swala alfajiri umsabihe Mwenyezi Mungu, umtaje. Na ndio Uislamu. Mtume mwenyewe kabla alfajiri alikiamka bado kabisa, akatawadha, akaleta dhikri zake, akasoma aya zile inna fi khalqi samawati wal ardi mpaka mwisho surati Ala Imrani, akaleta na dua kadha wa kadha. Kisha baada yake akaswali raka mbili, kisha akatoka akaenda msikitini akaleta dua, Allahumma inna nas'aluka rahmatan min indika. Ile dua iletwao hapa wengine huchelewa kwa ajili wasisikie, na filalo lileta ni Mtume hapa hapa, wengine uka nje, bwana, kuna madua huko msikitini hakungiliki tena, kuna madua maanake kuna mambo ya dhiki, tutia dhiki, kuna madua. Pengine amuite mwalimu amnongoneze, bwana, madua yenu punguzeni bwana, punguzeni madua, bado kuna punguzeni kelele na fujo, kupunguzwe dua. Dua mwenyewe Mtume akaiweka ile dua yasoma, na baada ya dua ukaadhiniwa, baada ya adhani ikawekwa ya Hayya Qayyum, ya Hayya Qayyum mara 40. Ibn Qayyim al-Jawziyya katika vitabu vyake si kimoja si viwili amesema ukileta ya Hayya Qayyum 40 kabla ya iqama na adhani utapata nur, utapata mwangaza. Na shekhe langu Ibn Taymiyyah alikuwa haachi dua kama hii. Sikia sana shekhe lake Ibn Taymiyyah hao jamaa wajidaie ni wafuasi wao hawataki. Nenda kaangalie kama Madariju Salikina, kaangalie Tariqul Hijrataini wa Babu Saadataini, namna gani alohimiza Ibn Qayyim al-Jawziyya ziletwe dua kama hizi, kuswaliwe. Ikimaliza swala hakuna wakati wenye dua nyingi kama alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha salla alfajra baqiya fi makani alladhi salla fihi hatta tatlua ash-shamsu hasana, alikaa pale pale, au jalasa fi makani alladhi salla fihi, alikaa pale pale mahala salipo, akaleta dua mpaka jua likachomoza. Na katika riwaya Tabarani kwamba jalasa yadhkurullaha, alikikaa akimtaja Mwenyezi Mungu hata tatlua ash-shamsu, mpaka jua lichomoze. Na baada yake alikifanya darasa. Kwanza alikiuliza watu nani waliota ndoto, akaanza kuwafasiria, mimi nimeota kadhaa, maana yake kadhaa. Nani mwenye habari mpya? Mimi nimepata habari kadhaa, mimi natoka mahala kadhaa. Nani mwenye mashairi? Mwenye mashairi akasoma. Kama hakuna, nani ahifadhiwa mashairi ya zamani ya kijahilia? Msikitini hapo asome mashairi ya jahilia, asome mashairi ya kijahilia. Na mwenye toba aje hapo, kina Kabi bin Zuhairi, kina Kabi Maliki, kila mwenye toba aje asubuhi. Mtume alikuwa asubuhi ni mlango maftuh kwa dua, kwa masala, kwa matatizo. Leo imekuambia ukimaliza swala alfajiri uondoke, ni makosa kabisa kuondoka.
Ikiwa utaondoka kwa sababu dua nyumbani sawa, maana umeondoka kwenye dua umekwenda kwenye dua, lakini uondoke tu uende kwenye kahawa pale na kaimati, basi upitishe wakati wako watu wate dua, umejikhini sana. Hoyo Ibn Taymiyyah mwenyewe asema baada ya alfajiri mimi siondoki mahala pangu. Hulioketi pale akasoma akasoma mpaka jua likachomoza, mpaka jua likaangatika, ndio akaswali dhuha, kisha ndio akaenda zake nyumbani. Ibn Taymiyyah mwenyewe. Hawa mawahabi wote kwamba ndio shekhe laye mkubwa, Sheikhul Islami. Wale wengine wote kina Nawawi kina nani hawafai. Basi pamoja na ushekhe wake alikisoma dua tangu baada ya alfajiri mpaka jua kuchomoza. Na kaangalia katika kitabu cha Ibn Qayyim Al-Wabil Sayyib namna alikoeleza. Oye Ibn Qayyim akiwa na matatizo mara kwa mara alikisoma Surat al-Fatiha, akaona ina athari kubwa sana Surat al-Fatiha, mimi ndio nikaisoma, huisoma sana. Akasema hakuna kitu kilosaidia katika afya yangu kama Surat al-Fatiha na maji ya Zamzam. Surat al-Fatiha na maji. Hao ni mashehe wao. Hatuka mashekhe wetu ni wote, hao mashehe wao waliokubali Surat al-Fatiha kwa ni dawa, na akatunga kitabu hasa cha kueleza faida ya Surat al-Fatiha, na katika kitabu chake Zadul Maadi akakueleza faida ya Surat al-Fatiha. Leo watu wenye busara wakimaliza sala humtilia Fatiha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasoelewa, bwana mambo kutia Fatiha hakuna bwana, mambo yenu si yetu, ni ya Mtume. Ule sahaba ya Rasulullah, mimi napenda kuswalia sana. Ajalu laka thulutha salati, thuluthi ya swala yangu ni kuswalia wewe. Mtume kwamba ukiongeza ni bora. Ajalu laka nisfa salati, nusu ibada yangu ni kuswalia wewe. Akaambia ukiongeza ni bora. Ajalu laka salati kulla, mimi nitakushughulika kusalia wewe tu, baada ya mambo yamelazimisha nitakusalia wewe, nikuombe dua. Mtume akamwambia idhan tukfa hammaka wa yughfara dhanbuka, utaondolewa hamu na dhambi zako utaondolewa, utasamehewa. Kisha akatwambia inna Allaha qasama salata bainahu wa baina abdi, ile swala ile Fatiha ndio swala yenyewe. Fa idha qala al-abdu alhamdulillah qala ar-rabbu hamidani abdi, fa idha qala ar-rahman ar-rahim qala athna alayya abdi, ihdina as-sirata al-mustaqim salani abdi wa ana utihi ma sala. Sasa huku mswali Mtume sana, na hii Fatiha ni swala. Sasa pana makosa gani hii swala tuliambiwa na Mwenyezi Mungu nimpe huyo niliambiwa kumswalia? Hata ukitompa Mtume hupata ibada ufanyayo Mtume na sehemu, sababu ndiye almuallim alawwal. Ukiswali thawabu upata Mtume, ukitoa zaka thawabu upata Mtume, ukitoa sadaka. Sasa ukimpa ni heshima zaidi, madamu kitu atakipata. Wewe wajua huyu kitu mtu akitakipata, kwa ajili ya nifurahishe nitampelekea kabla ya kuchukua mwenyewe. Pana makosa gani? Ndio watu wakasema kumtilia Fatiha Mtume ni sunna, sababu Mtume ibada yote humfikia yeye, na ndio wenyewe wakapenda ila hadrati Nabii Muhammad Mustafa. Faida yake ni nini? Faida yake Fatiha ukipeleka kwa Mtume hukubaliwa, ikikubaliwa na yote utanufaika. Ukimpelekea kwa mwingine pengine Mungu hamtaki. Sasa ukitaka wazee wako atie ila walidi wa mashaikhi wa dhalhu wa ila hadrati nabi. Sasa ile ya Mtume itafika tu kwa yakini, na hawa nao watasaidika, nao watapata kwa baraka ya Mtume. Ndio maana yake yale mambo yaliyowekwa na ulama hawakuweka ni mchezo, wameweka wana ilmu, wanaweka na busara. Tumtajeni Mwenyezi Mungu kila mahala, kila wakati. Wasabihu, tumsabihi Mwenyezi Mungu tasbihi zote, subhanallahi alazim ina daraja zake. Ndio hadithi ya mwisho katika Sahih al-Bukhari, kalimatani khafifatani fi lisani thaqilatani fi lmizani habibatani inda arrahmani subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Ndio hadithi ya mwisho katika Sahih al-Bukhari. Kwa sababu hiyo ni kuhimizwa. Na yeye al-Imam Bukhari katika mpangilio wake ni ajabu. Hadithi ya mwanzo ameweka innamal a'malu binniyati, kwanza tekana nia. Haya yote niliyotaja katika Sahih al-Bukhari nimeyafanya kwa nia. Hadithi ya mwisho subhanallah bihamdi subhanallah alazim, kwa sababu mtu ataka amtukuze Mwenyezi Mungu. Mtume akasema zilma zile zikitoka katika mezani zitakuwa mzito sana, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Wallahu akbar. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ukaleta alfajiri subhanallah bihamdi subhanallah alazim astaghfirullah, kama unaofanya kule Mambrui, basi madhambi yako yote hufutiwa, mambo yako siku ile huwa sahali. Subhanallah bihamdi subhanallah alazim astaghfirullah mara 100. Sasa leo tukizifanya hizo hutuzuilia jamaa. Araita alladhi yanha abdan idha salla, jamaa, mtu akifanya ibada ndio humkataza, asofanya humkatazi. Tusiweni namna hii jamani, mtu afanyaye na afanye. Wewe hutaki pumzika, kalale. Lakini sasa wewe kazi yako ni kumzuilia afanyao. Zamani ulikuwa watu hawafanyi tu, sasa huzuiliwa wafanyao, ndio ajabu zaidi. Kila ukifanya, mara nyingi tutoa kisa cha yule mmoja, akili yake ilikuwa hafifu, kule Unguja aliingia msikitini akaswalia dhuhuri raka moja tu. Kimaliza raka moja akatoka. Jamaa kama mbona umeswali raka moja? Akamwambia watu mashari wasoswali kabisa hawaulizi. Mimi kama mmeswali moja hamuniachi? Kuna wengine hakuswali kabisa, mbona hamuulizi? Sasa wewe mwenye ibada ndio ulizwao. Utakutolea makelele, hata utasikia khutba, maspika amefunguliwa, dua hazifai, nisfu Shabani ni bid'a, sijui miraji ni bid'a. Lakini wale wao si bid'a, wazinio si bid'a, maneti klabu si bid'a, binti zetu hutuharibikia. Pengine binti yake mwenyewe ametukuliwa na mzungu, ile sunna ile. Binti yake yeye yule shekhe amechukuliwa na mzungu, ile sunna, hakuna bid'a. Lakini bid'a ni nisfu Shabani. Ile dua wasema haifai ile Allahumma ya dhal manni wala yamannu alayhi, sababu mtume hakuiweka siku hiyo. Ile dua siku yoyote. Ngala ujinga, ni dua ya siku yoyote. Nisfu Shabani si katika siku yoyote nayo. Hiyo nisfu Shabani katika siku yoyote. Mmependa mwenyewe kuiweka siku hii tu. Kitu kio siku yoyote kiweke popote. Kitu kilokatazwa ndio usikifanye. Ukiwa kitu umekatazwa usikifanye. Ikiwa kitu ufanye siku yoyote. Sasa ngoja nimekwambia bwana, tukue hideni unilipe siku yoyote. Ukiletea Hamisi utapata madhambi? Ukiletea Jumamosi utapata madhambi? Nimekwambia mwenye siku yoyote. Ukiniletea si siku, hakuna siku ile ndio utapotea. Leo si Hamisi wala si Juma, ukiniletea pale ndio utapata madhambi. Lakini madamu ni Hamisi, ni Jumamosi, ni Jumatatu na nimekwambia siku yoyote, basi umefanya sawa wewe. Tusiwe wajinga namna hii ni bwana. Tumsabihi Mwenyezi Mungu bukratan wa asila, asubuhi jioni. Asubuhi mareuko yatakadua sana, na hakuna wakati bora kama ule. Ule ni wakati ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu baada alfajiri amelala, akaambia milango yako ya riziki imefunguliwa, wataka kupea wewe umelala. Leo ulikuwa mtu kugawanya pesa kweli utakwenda kulala wewe? Hivi sasa amekuja mtu amekuja kugawanya pesa, wallahi usingizi utakuruka, husinzia hata kidogo, lakini darasani utasinzia. Anze kutoa tena tena alfu alfu kula mtu ampe. Mwanza kubaba wewe nikisinzia bwana. Mahala pawili, wakati wa kupewa pesa na wakati wa kutolewa pilau. Wewe usinzie bwana. Hata ukiona sinia zimeanza kutoka usingizi huondoka. Lakini wakati wa darasa, wakati wa mawaidha, usingizi mwingi kweli kweli. Utaelewa usingizi wako nini? Kwa nini wakati ule usingizi? Hata mimi kaambia watoto mimi madrasa kuna ajabu. Utasikia mtoto kitabu changu sikioni, kalamu yangu sioni, sijui na mswafu wangu ule sikuona, lakini sijasikia mimi nimesomesha zaidi ya miaka 50 mtoto kuna nimesahau senti madrasa. Hata kwa dhihaka, sijui kama kuna mwalimu aliyekulipata, ustadhi nilisahau senti zangu hapa. Senti hasahau kabisa, lakini kitabu nimekisahau nyumbani, kiko msikitini nimekisahau, sijui nimepewa kitu gani nimekisahau. Kila siku mtoto lazima kuna kesi ya kusahau. Nimesahau kalamu, nimesahau kitabu, nimesahau sijui nini, nimesahau. Lakini hakuna nimesahau senti. Hata kama unarudi haraka madrasani, kuna pesa zangu shilingi 1000 nimezisahau kwenye bao. Kwa subutu usahau hata kabisa. Huwezi kusahau, utazidhibiti kweli kweli. Na mwanafunzi akiwa mgeni ameletewa senti na babake, atafungua chini ya sanduku, kuna zipi ya chini kabisa, azitie kule, atoe kidogo tego, wakati hakuna mwanafunzi hata mmoja. Haghafiliki kabisa, hata wakati kuziweka hata kuonekana. Lakini kitabu msahafu mmesahau, sijui nini mmesahau. Basi tumtajeni Mwenyezi Mungu sana.
Mwenyezi Mungu atupenda sana. Huwa alladhi yusalli alaykum, Mwenyezi Mungu ndio ateremshia rehema nyinyi bwana. Wa malaikatu, hapa si tuteremshia rehema, hapa kuna malaika wamejazana hapa. Majalasa qaumun fi baiti min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa hafathumul malaika. Watu wakaa nyumbani wakasoma Qurani wakielezana na malaika tayari. Hapa kuna malaika wamekaa na wewe. Ni starehe ngapi ukaa na malaika? Wakashatum rahma, kuna rahma imeteremka. Wanazalat alaihim sakina, na kuna ile sakina, utulivu. Ngale utulivu, tumetulia sisi. Hata mtu afikiria msikitini hakuna mtu, kwa sababu ni sakina, na sakina haipati la muuminina. Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minina. Wale wengine wana qalaq, kuna magonjwa yaitwa qalaq. Qalaq saa zote dhiki, saa zote kusongonyeka. Ukole mzungu alitunga kitabu chake Da'il Qalaq wa Abda'il Hayat, hata dhiki anza kuishi kwa uzuri. Ametunga kitabu kuenesha hatari ya mtu kuwa na dhiki. Kumbe hakuna mwenye alikula Carnegie, kumbe hakuna mwenye dhiki kubwa kama yeye. Alifanya dhiki, kafanya dhiki mpaka kaenda Amerika, New York, akapanda zile skyscraper zile natihatu sahab, akajitupa tangu juu mpaka chini. Yeye ametunga kitabu hata ni dhiki. Yeye alijitupa katika ghorofa zabe, ghorofa zile nyumba za kupita mawingu. Kuna nyumba za mkulio kupita mawingu, natihatu sahab, skyscraper, mijumba ile ya juu kabisa, akapanda akajitupa kule kwa dhiki mpaka ka chini akafa. Na huko ametunga kitabu Ondosha Dhiki. Lakini Muislamu hana dhiki. Muislamu ni mzuri, Muislamu na kheri. Basi sasa hapa malaika wako, rehema iteremka, na kule ukichelewa thawabu nyingi zaidi. Leo tukachelewa tusiswali alasiri mpaka saa 11. Bwana mbona hakuswaliwi leo? Wavuna kule ukichelewa hengeziwa thawabu wewe. Siku hupata hasara. Na ukitoka wenda wapi? Hata kutoka msikitini tu. Ndio alama ya mnafiki. Idha raaitum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman. Ukimwona mtu ameuzoea msikiti huona raha msikitini, alama ya imani. Na ukimwona mtu msikiti humchoma mara kwa mara, angalia saa, saa bado. Aloweka saa nani? Ni mtumi. Ule alikwambia uswali saa 10 nani? Hebu lete hadithi hata kama ni maudhui, swalini alasiri saa 10. Ni watu wamejipangia tu, saa zimetengezwa na wazungu, tumejipangia, saa nyingine hupata, saa nyingine hatupati. Leo imekuwa shekhe aache mawaidha, shekhe aache ibada kwa ajili ya kuchunga saa. Imekuwa saa ni ibada zaidi na kuangalia saa. Tuchelewa bwana, saa imekwisha bwana. Saa hazikwisha, ziko tele dukani za uzo. Ulokwisha ni wewe, ulooza. Saa hazikwisha bwana. Hakuna kuswali saa 10. Isha ya Mtume likiswali tangu saa 2 mpaka saa 6 usiku. Kuna siku likiswali saa 4, siku nyingine saa 3. Akiangalia pengine akiwaweka tu watu msikitini wangoje swala. Hii tumeweka ni wenyewe kusikilizana. Tena tukiziweka tuziweke kwa wakati, tusiwekeni saa 10 tu. Kuna siku nyingine saa 10 wakati bado. Wakati huwa bado. Ni kama siku hizi saa 10 huwa bado mpaka saa 10 na dakika 5 ndio kuingia wakati. Itashuka kisha itafika mpaka saa 10 kasorobo. Lakini hivi sasa tuko saa 10 na dakika 5. Sisi tumejiwekea saa, tumekhalifu sharia. Tumewekea kivuli sisi. Inda listiwai dhillul mithli dhillul mithlaini ni ghurubi shamsi tului shamsi, ndio swala tuliwekewa basi. Hiyo mangine tumejipangia wenyewe tu. Baada ya kujipangia tuilazimisha na sharia ifuate mipango yetu. Tumtajeni Mwenyezi Mungu na malaika watuombe dua. Liyukhrijakum, Mwenyezi Mungu apate kuwatoa nyinyi minadhulumati, katika viza, ila nuri, kwenye nuru. Kule ukifanya ibada moyo wako hungia nuru. Wa inna nura idha dakhala alqalba infasah, nuru ingia ndani ya moyo, utaona moyo wako umekuwa mkunjufu na furaha. Alama kwa una nuru hufurahika na mambo kama haya. Alama kwa una kiza, mambo haya hukutia dhiki. Wewe mwenyewe jihukumu sasa. Ukiona una dhiki sana, basi wewe una kiza. Ukiona umekunduka, una nuru. Usione haja kuuliza wewe. Utaona moyo wako umekunduka, wapenda mambo ya kheri, wapenda darasa za ilmu, wapenda kusoma Qur'ani, wapenda kumtaja Mwenyezi Mungu. Ukifanya kheri wafurahika, ukifanya baya wasikitika, ndio una nuru. Ama ukifanya kheri waudhika, ukifanya baya ndio wafurahika. Mmefanya bwana, mambo mazuri bwana, tena karibu ya kushikwa, lakini bahati yangu mzuri hawakuniona tu jamaa.
Wafurahi na kujifakhiri, wewe ni shetani na utakwenda kuadhibiwa. Wakana bilmuminina rahima, Mwenyezi Mungu huwarahamu muminina tu. Mwenyezi Mungu awalinda muminina, Mwenyezi Mungu awabarikia muminina. Asokuwa muminina Mwenyezi Mungu hana haja naye. Tahiyatuhum, maamkuzi yao kwa wote, yauma yalqauna, usiku kukutana na Mwenyezi Mungu, salam ni salamu. Hakuna maamkizi bora kama nini? Assalamu alaikum. Peponi wote tutasema asalamu alaikum. Yale maamkizi yetu mengine hakuna tena ya kukosa heshima. Kijana mwambie babake shikamoo, amtukana babake shikamoo, shika miguu yangu, maanake baba kwa chini yangu wewe, ndio maana shikamoo. Shikamoo ni watumwa walikiambia bwana zao, lakini walikiambia na shikamoo, niko chini ya miguu yako, na bwana akamwambia marhaba, nimekukubali, ni mtumwa wangu mpaka leo. Sasa leo kijana akamwambia baba, mimi niko chini, ndio maana nashika miguu yako. Lazima mtumwa amwambie bwanake mimi niko chini ya miguu yake, na bwana amwambie marhaba, nimekukubali ukali ni mtumwa wangu. Sasa leo umekubali mtoto kwamba shikamoo, kuwa chini yangu, shikamoo kwa filo amri, na wewe baba ukamba marhaba, nimekubali kwa chini yako. Ndio tukaharibikiwa, mababa kwa chini watoto, watoto kufanya watakalo, watoto wahuni, watoto hawajui la kufanya. Hapa msikitini kale watu wazima wako, watoto kwa ni lazima watoto wawe mara mbili kuliko watu wazima. Maana kula nyumba kuna watoto wawili, watatu, watano, saba, wako wapi? Na baba hawezi kumuuliza. Usimuulize mtoto, ukimuuliza mama atakasirika. Mwate bwana, amechoka bwana, amefunga. Mtoto pengine sasa amefunga, hata kucheza mpira amechoka bwana. Mtoto hata kutembea amechoka. Ukimwamsha alfajiri usimwamshe, wewe umelala saa 7 usiku. Kwa nini kulala saa usiku? Sijui, akija saa 7 usiku tena amekuja na boyfriend au na girlfriend wake, wamekuja kulala pamoja. Waache wamalize starehe zao. Alfajiri kasali nyinyi wazee. Mama mkali afanya atakalo mtoto nyumbani. Ndio tukasema kuna serikali mpya ya raisi, kuna raisi na waziri mtiifu na waziri mtendaji na raia mtiifu. Rais mwenyewe ni mtoto, mtoto ndo rais wa nyumbani, hunge atakapo kafanya atakalo. Na waziri mtendaji ni mama na raia mtiifu ni baba. Mama ataambia baba, leo Ali atachelewa, na akija usimuulize toka wapi, na ukae mlangoni mgoje ufungulie mlango. Na baba una kazi kesho utakwenda sokoni, atakwenda kupakia maembe, nazi, aketi mlangoni, baba usinzia pale, muda atakuamka na kiti chake. Mbona hulali? Ali hajafika. Uko wapi? Sijui uko wapi. Akija tena huna ruhusa kumuuliza amefuatana na nani, amebeba nini, na kwa nini kuchelewa. Ukiuliza ya wailaka, waziri mtendaji itakuwa mkali. Mtoto aingie saa atakayo. Baba akiamka asubuhi, mwache akasali, mwache alale, amechoka huyo, ameingia saa 7 usiku. Ameingia saa 7 usiku, hajulikani atokapo. Mwache apumzike bwana, mtoto bwana. Nyinyi mmezidi wazee bwana, wazito kabisa. Leo utaona ajabu. Hiyo ndio serikali mpya iliyoundwa. Serikali kama hiyo utaona kwa walimu. Walimu somesha watu na madarasa na fadhila ya somo, vijana zake hapiti msikitini. Ati mwalimu huyo. Simandole baniani, mwalimu zalimu hii. Iko mwalimu iko zalimu. Wewe piga makelele msikitini, watu waswali, watoto wako hawapiti msikitini. Wewe mwalimu wasomesha watu na kuwachapa vikoto, vijana zako hawasomi madrasa. Na katika ajabu, kila walimu wakubwa watoto wao hawasomi madrasa. Na kasirikali ndio huyo huyo. Kila mwalimu mkubwa watoto wake hawasomi madrasa. Kisha wale watoto wataka kuheshimiwa kama baba zao, hawana kitu, majahili murakab. Ndio italeta matatizo, ndio huleta fujo katika miji. Mimi mtoto wa shekhe, babangu shekhe, babako shekhe langu, si wewe. Wewe mimi ndio shekhe lako wewe. Si lazima kwa babako shekhe lako iwe kinyume, hapana. Sisi kwetu tunao tarikhi kama hii. Mwenye Badawi alikuwa shekhe la babangu. Babangu alikuwa ni shekhe lake na Sharifu Khitami. Sharifu Khitami shekhe langu mimi, mimi shekhe vijana zake. Hii bwana baba, hii kwetu iko. Huyu ni shekhe la huyu, na ule shekhe kan shekhe mtu kijana cha huyu, na huyu shekhe kan yaendelea mpaka siku ya kiyama itaendelea. Hakuna kwa madamu babako ni shekhe lake na wewe na wewe shekhe lake vile vile upewe heshima kama hii, hapana.
Mzee alipokuwa riadha, vijana za mwenye Badawi ndio wakikosa ndio alikuwa adabu zaidi, mpaka na Sharif Khitami na kina mzee mwenye Sidasani wakimwona Sharif Said likitetema, na mwenye Badawi ndio shekhe lake Sharif Said. Muona mpango ndio. Basi hapa tutakoma inshallah taala, kwa sababu tuenda Vingujini baada ya saa 10 tutakuweko pale mpaka tutapokujaliwa, tutakuwa tumemaliza darasa yetu hapa. Na aya ni mrefu hizo. Waadda lahum, Mwenyezi Mungu ameandalia hao muuminuna ajran karima. Muuminuna tu ndio wenye ujira mkubwa kabisa, wenye kutukuzwa. Muumini ndio sisi, tuhudhuria kwenye swala, tuhudhuria kwenye madarasa, tupendao mambo ya kheri, ndio muumini. Na tumefurahika sana hapa kuona haraka za kupanuliwa madrasa. Hata mmemwambia Ramadhani fanya haraka pia apate kijiwanda hapa, ajenge viduka viwili, walimu apate tonge lao. Siku hizi watu hawataki tena kusaidia walimu. Walimu wa dini hawasaidii bwana, wametupa kabisa. Ngaa kipata juu vibanda viwili za kioski, kapata kula mwezi nga shilingi 2000, utaomba mwalimu chakula sina, lakini senti za sabuni ninazo. Ngatafurahika yule mwalimu, lakini mwambie hata sabuni sina, nataka kuoga au sioge, stahimili. Astahimili mpaka lini? Mwili wanuka jasho. Basi ngaa apate shilingi za senti za sabuni kwa vibanda viwili. Na haya ni maoni ya wazee na wenye ardhi, wampe nafasi ajenge vibanda vidogo viwili pale mahala pastahikipo, vibanda vile vitoe riski, awape wale walimu ngaa sabuni na mafuta ya taa kwa ashia taa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.